Hujambo na karibu Teachkrest Swahili Series. Nataka tuandike dayolojia. Andika dayolojia kati yako na mwalimu mkuu kuhusu tatizo la ukosefu wa maji shuleni mwako. Dayolojia, dialogue. Di means two. Hivyo itakuwa ni watu wawili, si kama mazungumzo. Mazungumzo inaweza kuwa baina ya watu wawili au zaidi. Ya mahojiano huwa ni baina ya watu wawili, ambapo kuna kuulizana na kujibizana, kwamba na kanuni zinazofuatwa ni kwamba uzingatie mada. Kwa mfano katika swali letu ni kwamba wazingatie kuhusu ukosefu wa maji shuleni. Kwa nini hakuna maji? Labda hakuna umeme, mitambo, ni wafanyakazi hawapo, ni nini hakifanyiki? Kisha weka anwani mwafaka ambapo utaanza dayolojia baina ya yangu na mwalimu mkuu, na labda unaweza sema kiranja na fulani. Haya, kisha utaandika kwenye majina ya wahusika wenyewe, alafu kuza dayolojia hatua kwa hatua na kwa umantiki. Kisha shirikisha wazungumzaji kikamilifu. Isije ikawa kuna mtu anamkata mwingine karima kabla ya kumaliza. Mwili patakuwa na maelezo mafupi ambapo yanawekwa kwenye mabano ili kuwezesha kuigizwa kwa kazi ile. Kwenye hitimisho utaandika maneno machache katika mabano mwisho wa dayolojia kuelezea mandhari na hali za wanaojibizana. Labda wamefikia suluhu ya tatizo lao. Jambo lingine ni kwamba pana tofauti baina ya dayolojia na mazungumzo, na tofauti hii ni swala na kiini cha majibizano. Dayolojia inahusu mambo mahususi kama ilivyo hapo juu. Kwa mfano tunaongelea tu elimu, ufugaji, uandishi, afya, ukulima, kadhalika. Lakini mazungumzo nayo ni majibizano ya kawaida baina ya watu wawili au zaidi kikawaida bila kuliangazia jambo fulani unless limeandikwa. Hiyo ndio tofauti kuu. Kuona mfano hapo